Kwenye hii nchi watu maskini hawaruhusiwi kukimbia. Michael alijisahau akawa anakimbia mtaani. Simu yake ikapokea message kutoka serikalini. Ujumbe uliandika uko chini ya ulinzi. Ile anaangalia juu, drone ya polisi ikamfuata hadi alipo. Drone ikaskani sura ya Michael, baadaye ikazitoa pingu na kumwamuru Michael ajivalishe mwenye hizo pingu ndani ya sekunde 5. Michael alijaribu kujitetea kwa kutumia stori ya kutunga ili asamehewe. Hii mashine ya kipolisi ikagundua kuwa Michael anadanganya. Michael alipoendelea kusema uongo, drone ikatoa bastola za umeme ikazielekezea aliko Michael. Majenzi waliokuwa eneo la tukio wakachukua simu zao wakaanza kurekodi. Kwa kuwa Michael aliogopa kupigwa shoti, akajivalisha pingu mwenyewe kwa kono lake la kulia na kushoto. Baada ya hapo akapelekwa kituo cha polisi. Alipofika kituo cha polisi, kontena likaslide hadi mbele yake. Juu kulikuwa kuna drone inamwangalia. Michael akaangalia kushoto, akaangalia kulia, akaanza kuweka vitu alivyokuja navyo kwenye ile kontena. Akaweka ndizi, akaweka wallet, simu, funguo, kofia. Tray likaondoka. Sare za wafungwa zikajileta. Kuna sauti ikasikika ikamwelekeza chumba cha kuingia. Alipofika ndani ya chumba chake, TV ikaskani sura yake. Baada ya hatua zote kukamilika, pingu ikajifungua. TV ilimwambia akilipa dola 75 atapelekwa kwenye selo ya KVIP. Michael hakutaka kwenda kwenye selo ya KVIP, alikuwa anatafuta namna ya kuwasiliana na mwanasheria. Alitakiwa kulipa dola 10,000 kwa ajili ya kuongea na mwanasheria. TV ilimwambia akikubali kuwa amevunja sheria sasa hivi atapunguziwa kifungo. Asipokubali kuwa ana makosa ndani ya siku 7 atafungwa kifungo cha miaka 45 hadi miaka 47. Michael alivyosikia hili tangazo aliogopa kichizi. TV iliendelea kumuuliza swali moja kwa kujirudia rudia, una hatia au hauna hatia? Kama Michael asipokiri kuwa ana hatia ndani ya miezi 3, TV itaenda kumripoti kuwa ana hatia. Michael alianza kubuni mbinu za kumpata mwanasheria. Hiyo ndo ilikuwa njia pekee ya yeye kutoka humu ndani. Michael alijaribu kumpigia mama yake kwa ajili ya kukopa hela za kumlipa mwanasheria. TV ikamwambia asubiri, inawasiliana na mama yake. Michael alijua TV itampigia simu mama yake muda si mrefu. TV ilimtafuta mama yake bila mafanikio kwa masaa 3. Michael akapitiwa na usingizi akajikuta amelala. Jioni TV ilipiga kelele ikamwamsha kutoka usingizini. Akaamka akasogea hadi ilipo TV. TV ilimwambia hana salio la kutosha kumpigia simu mama yake. Ili kupiga simu kutoka kwenye hili gereza inabidi uwe kuna kiasi cha kuanzia dola 3. Salio la Michael hapo gerezani lilikuwa linasoma sifuri. Michael alimaindi kichizi, akapaniki, akatukana serikali matusi kama yote, zunguka zunguka kwenye selo. Michael akaanza kuhisi kwamba anaweza akaishia jela miaka 47. Wakati Michael anakaribia kukata tamaa, TV ikamwambia kwenye hii selo kuna njia mbalimbali za kutengeneza hela. Ujumbe huu ulimpa moyo Mike. Mfungwa atalipa hela kwa kufanya kazi akiwa ndani ya selo yake. Kila siku mfungwa anatumiwa boksi lenye sindano ya plastiki, bunda la uzi pamoja na karatasi yenye maelekezo. Michael akasoma maelezo ya kwenye karatasi akaanza kufanya kazi. Alifanya kazi siku nzima akafanikiwa kushona kijikofia hivi cha watoto. Alipoipitisha ile kofia yake dirishani, akaunti yake ikawa inasoma senti 20. Siku zilizofuata Michael akaanza kufanya kazi kwa bidii sana. Kuna siku alifanikiwa kushona sweta la mtu mzima. Baada ya kukabidhi ile sweta, akarudi tena kitandani akaanza kushona kitu kingine. Kwenye hizi selo wanakuzia hadi chakula. Chakula cha bei rahisi kinauzwa dola 1. Pesa zote alizokuwa anatengeneza Michael ziliishia kwenye msosi. Siku zilivyozidi kwenda, Michael akawa anashona vitu vingi ndani ya siku moja. Michael akawa anafanya kazi siku nzima bila kulala. Akawa anakula mlo mmoja kwa siku. Akawa anakaa na haja kwa muda mrefu. Kwa kuwa ukitumia choo tu hapa unakatwa senti 30. Kufanya kwake kazi kwa bidii kulifanya hela iendelee kuongezeka kwenye akaunti yake. Alipitisha gloves dirishani, akaunti ikasoma dola 5. Hiyo hela ilikuwa inatosha kumpigia simu mama yake na kumuomba amwazime hela. Mama yake alipopokea simu tu, hela za Michael zikaanza kupungua mdogo mdogo. Mama yake Michael akumpa Michael nafasi ya kuongea, akamuuliza maswali mengi sana. Alikuwa anataka kuzimia kwa pressure, kwa nini mwanae yuko gerezani. Mama, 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 nahitaji dola 10,000 kwa ajili ya kumlipa mwanasheria. Unahitaji dola 10,000? Kabla Michael hajajielezea vizuri, simu ikakata. Salio lake lilikuwa limeshaisha. Michael alimaindi kinoma, akaifokea sana ile TV, temea mate kama yote. Kesho yake Michael hakufanya kazi yoyote, akawa anacheza michezo mbalimbali ili muda tu uende. Wakati anafumafuma sweta kwa ajili ya kupata pesa ya kula, TV ikamwambia kuwa amepokea dola 10,000. Michael alikuwa busy anashona sweta kuona ule ujumbe kwenye TV. Kitu pekee ambacho Michael alikuwa anakipambania ni kupata msosi. Miezi 3 ikapita. TV ikamuuliza tena, tuambie kama una hatia au la. Michael alikuwa na options mbili, akubali kuwa ana hatia afungwe miaka 47 jela au ampigie mwanasheria wake amtetee. Wakati Michael anatafakari cha kujibu, akaona message ambayo haijasomwa kwenye TV. Akaibonyeza ile message kwa kono lake la kulia, akagundua kuwa amepokea dola 10,000 kutoka kwa mama yake. Pesa aliyopokea ilikuwa inatosha kumlipa mwanasheria. Michael akaiomba TV imsaidie kumpigia simu mwanasheria. Akakata dola 10,000. Akakutanishwa moja kwa moja na mwanasheria. Mwanasheria akamwambia Michael, Kijana, nimefuatilia sana kesi yako, lakini itakuwa ngumu sana kushinda hii kesi. Kubali tu kwamba una hatia ili upunguziwe kifungo. Kabla Michael hajaongea chochote, simu ikakata. Michael hakuamini kama kukimbia ndo kosa linaloweza kufanya ufungwe jela miaka 47. Michael alikuwa anakimbia kwa sababu alikuwa na haraka. Drone ya polisi ikamkamata, ikamleta hapa gerezani. Amepoteza dola 10,000 bila kupata msaada wowote kutoka kwa mwanasheria wake. Michael aliamini kuwa ametapeliwa. Alijiuliza ni wabunge gani wamepitisha sheria ya kipumbavu kiasi hiki. Michael akataka kujiua kwa kutumia ile sindano ya plastiki ya kushonea masweta. TV ikamwambia Michael, hauna hatia, umeachwa huru. Michael hakuamini kinachotokea, alihisi ni ndoto. Ghafla milango ikafunguka. Michael alifurahi sana, akaanza kuondoka kwa kutembea haraka haraka. Akarudishiwa vitu vyake vyote, akawasha simu angalia waliomtafuta. Kitu pekee alichokuwa anakitaka Michael ni kukaa mbali sana na hili gereza. Hii ni moja kati ya movie yenye fumbo kubwa sana. Gereza linawakilisha watunga sheria wa nchi. Wananchi wote wa kawaida tunawakilishwa na Michael. Chini ya hizi sheria za kikatili, hata kufanya kazi kwa bidii kiasi gani utoboi. Movie inahusiana na maisha ya wananchi wanaoishi chini ya dola 1. Mtunga movie alikuwa anakosoa sheria za serikali ambazo zinambana mtu maskini, lakini watu matajiri zinawaacha. Maskini huwa wanafanya kazi kwa bidii sana, lakini hela zao zote zinaishiaga tu kulipa kodi, hawafanyi maendeleo yoyote yale hadi wanakufa. Kabla hujaondoka hapo chini kuna movie nyingine kali ambazo hazihitaji kutumia akili nyingi sana kuzielewa kama hii movie. Ya kwanza ni movie ambayo inamhusu mtoto wa bilionea ambaye anampenda dereva bodaboda. Ya pili ni movie inayomhusu mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Ya tatu ni movie inayomhusu mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Nataka kujua kama huyo mchungaji alitoboa au la. Movie zote hizo hazina part 2 wala nini, zinaisha, ziko hapo chini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bundle la kwako, sikupangia cha kufanya. Toa maoni hapo chini, niambie ni movie gani nyingine ni tafsiri kwa Kiswahili na mimi nitapita nao bila kwikwi, bila iana, bila ndendele. Pia niambie nini kiongezwe, nini kupunguzwa kwa ajili ya kuboresha hii channel yetu. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe. Nathamini sana mchango wako. Namwombea huyo aliyekuachia wifi asibadilishe password ili uendelee kuwa hapa daima. Pia simu yako iendelee kudumu na chaji ili uendelee kuenjoy vitu vingi vizuri vitamu visweet kutoka HAPA HAPA FredFlix TZ. Shukran.